Sema unajua tunaelewa kwamba hatukunywi forever. Unaona? Ni wakati wetu ambapo tuko nao mchache tu, muda mchache.
Mbinguni tutapatiwa mili mpya.
Unaona? Tunaelewa kwamba kuna stages tukimaliza shule hivi unaenda kwa kazi mali, for example, you will be held up, family issues.
Naam.
So it's not that ati hao vijana wako hapo for quite long time. So kuna ile tena pia kitu ingine inakuwa imekuwa kama imekuwa kama desturi, wakati unasoma hivi lazima pia ubalance.
Kwa sababu ya muda naweza kimbiza kidogo. Naam.
Ni balance diet.
Okay.
Yeah.
Naam. Unajua ningependa uendelee lakini naambiwa muda umetupa kisogo. We need a solution. Je, suluhu ya matatizo haya ya vijana watajinasua vipi hawa katika mitego ya kutumia pombe haramu kwa haraka?
Njia ya kwanza ni lazima katika mfumo wetu wa elimu tulionao sasa tulete katika zile masomo tunasoma, tusaidiwe katika kuwa katika hali ya kujifahamu na kujielewa.
Naam.
Malezi. Kila mzazi yapasa ajue kwamba ulezi anaofanyia watoto wao ndio itaonekana baadaye, kumaanisha kwamba tabia za mtoto, si ndio, ni matunda ya ulezi kutoka nyumbani.
Naam. Naam. Wa mzazi. Naam. Naam. Bwana Crispus.
Familia lazima ziungane sababu hawa watu wengi unapata wako kwa addiction, utapata zile familia wametoka kuna mashida. Familia kama vile tu Collins amesema, wazazi lazima waelewe watoto wao na waelewe hii si generation moja. Lazima wasikize hawa watoto. Hawa watoto wako digital, wako tofauti na wazazi, na wazazi lazima wasikize. Juu ni kama sasa hawa, ni kama si hawako familia moja.
Naam.
Lazima waelewe ili waelewe mashida zao na waache kuforce hawa watoto waishi maisha yao.
Okay. Lakini wanasema sio vyote ving'aavyo ni dhahabu.